Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi hiki cha Wakili Mwaminifu. Naamini Bwana amekuwa mwaminifu tena kutukutanisha tena, maana bado ana jambo tena la kuweza kusema nasi. Na namshukuru sana tulivyotengana kipindi kilichopita. Amekuwa mwema tena, ametulinda tena mpaka tena tumekutana tena. Tunamshukuru sana. Bado tupo kwenye ajenda ya kuona kwamba moyo wako wakili nashughulika na moyo wako kuweka mahali salama, mahali sahihi ambapo unaweza ukaweka moyo wako, maana mahali hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokwenda. Maana ukishakosea namna ya kuweza kuweka hazina zako, maana ni kwamba wokovu wako umeweka rehani. Na kwa nini uweke wokovu wako rehani ikiwa Bwana anatupatia mafunuo haya? Kwa nini ufanye hivyo? Mbingu zinatamani sana kunisaidia, kukusaidia ili uweze kuona kabisa uone kabisa jinsi ambavyo mbingu zimekusudia, uweze kuona kile ambacho tunatamani sana na mbingu zinatamani tuweze kuzifahamu. Juma lililopita bado tulikuwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 na fungu la 19 mpaka fungu la 20, ambapo bado kauli ya Yesu iko pale pale, msijiwekea hazina duniani. Na bado tulikuwa tunapitia kuona na kuangalia kwa nini sababu hizi. Maana ukweli kwamba mbingu hazijawahi kutoa sababu yote ule ambayo haijawahi kutupatia chochote kufanya bila kutoa sababu. Chochote ambacho Mungu anatuambia tukifanye, Mungu anakuwa na maana yake kubwa sana. Na Mungu hajawahi kutuacha kabisa mwanadamu akamwe tu mwanadamu tu aende tu pasipo kufahamu. No, no, no. Mungu amekuwa mwema sana, mwaminifu sana, akitufanyia huduma ya kufanya namna ya kutuunganisha. Maana anachotamani sana, dhambi ilipoingia tulitengana naye, yupo kwenye mchakato wa kuturudisha kwake. Na ndio maana kile ambacho tunakihitaji kwa ajili ya kuishi naye hawezi kutuficha. Juma lililopita tuliangalia wale wote ambao wameweka hazina zao duniani, wameweka uwekezaji utakaowapatia hasara ya milele. Ila wale ambao wameweka hazina zao mbinguni, uwekezaji wenye faida milele. Wale ambao wameweka hazina zao duniani hapa, wanaweka kile vitu vya muda, lakini wale ambao wameweka mbinguni kwa milele. Wale ambao wameweka hazina zao duniani wanatafuta pesa, ataitafuta kwa kuiba, ataitafuta kwa kudhulumu, ataitafuta kwa namna yote ile. Lakini wale ambao wameweka hazina zao mbinguni, ajenda yao ya kwanza ni Mungu. Nasema kwamba hawa ambao hazina zao zimewekwa duniani wanaishi maisha yenye mashaka mashaka, ila wale ambao wanamwamini Mungu wameweka hazina zao mbinguni wanaishi maisha ya imani. Na wale ambao wanaweka hazina zao duniani hawaamini, maisha yao yamewekwa tu kwenye mashaka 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 mashaka. Na leo tena Mungu yuko tayari tena kusema nasi kupitia masomo haya. Bado mbingu ziko tayari, vina mambo mengi sana. Nikutie moyo, chukua Biblia yako. Unaweza ukachukua na daftari ukaandika baadhi ya vitu ambavyo vitaendelea kukusaidia katika maisha yako ya Ukristo, hata kuwasaidia watu wengine kwa ajili ya kuelewa kile ambacho wakili unakitaka. Leo tutakuwa tunakumbushana. Leo katika habari ya hazina yako, kuweka moyo wako mahali sahihi, tutakuwa tuna hili, kumbuka hili. Yaani kwenye mchakato ambao tunatamani tuweke hazina zetu mbinguni, tunaona amesema kwamba kumbuka hili. Hebu na tuombe. Baba yetu Mungu wetu mwema, umekuwa ukisema nasi katika kipindi cha Wakili Mwaminifu, na hata leo tena uko tayari kusema nasi.
Mbariki mpendwa msikilizaji anaposikia sauti hii na unaposhughulika na sisi, fungua bongo zetu kuelewa mafunuo haya. Na mwisho wa somo hili, sio tu kuelewa tu, tusaidie kuanza kuweka hazina zetu mbinguni. Kwa jina la Kristo, amina. Kumbuka hili. Ibada ya kiroho ni mtazamo wa moyo. Kwa hiyo ibada yenye watu walioweka hazina zao mbinguni itajumuisha mambo makubwa matatu. Yaani ukiachia zile mambo manne yanayokamilisha ibada, ambapo tuna neno la Mungu, tuna nyimbo, tuna maombi, tuna matoleo. Lakini ibada inayofanyika kiroho inaanza kwa moyo. Moyo wa mwanadamu huyu anayeenda kuabudu, moyo wake amejaza nini? Kwa hiyo moyo wako kama umejazwa na mambo ya dunia, ibada yako itaenda huko huko. Kwa hiyo unaweza ukadhani kwamba unafanya ibada na unaabudu, lakini kiwase wake utakuwa unafanya vituko. Ibada iliyopangwa kiroho inahitaji kitu ambacho wazungu wanakiita commitment. Inahitaji hadi mtu kujitoa na kujifungamanisha. Jambo la pili, inahitaji utii. Tena utii usiogawanyika. Alafu jambo la tatu, inahitaji huduma kama matokeo ya upendo wetu kwa Mungu. Yaani huduma ambazo unazifanya, huduma zote ambazo utazifanya, utazifanya kama mwitikio wa upendo wako kwa Mungu. Mchungaji, unasema nini? Sikiza vizuri. Tunazungumza habari za kuweka hazina mbinguni na kuzihamisha. Kwa hiyo kuzihamisha mawazo na mtazamo na mioyo na hazina, kuzitoa duniani na kuzihamisha, kuzipeleka kwenye mahali ambapo Biblia imesema kwamba msijiwekee hapa, wekeni kule. Kwa hiyo huu ni mchakato wa kupeleka hizo hazina kule ambako huyo mwenye hazina anataka, yeye aliyetumba anataka zikae kule. Na ni kwa nini? Muda si mrefu tutakwenda kuelewa. Na ndio maana usipoziweka hizo hazina, usipoziweka hizo, yaani usipoweka hazina zako mbinguni, kuna mahali hapo utazipeleka na maana kwamba zitaenda kwenye ukinzani mkubwa sana. Tutaenda kuziona tutakapokuwa tunaendelea na masomo haya ya wakili mwaminifu. Sasa kumbuka hiki kitu. Hebu tusome kitabu cha Yohana sura ya 6. Haya mambo unapaswa kuyaelewa, hasa tunaposhughulika na mzizi na kuona jinsi ambavyo moyo wako hazina unaiweka wapi. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 6, na tutasoma lile fungu lile la 27. Sikiliza vizuri ile fungu hili, unapaswa kulielewa. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Narudia. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, Kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Nini ambacho Yohana anakiandika hapa? Anasema msikitendee kazi chakula. Sasa hapa hajawahi asemi kwamba watu wasifanye kazi ili wasipate chakula. Bado Biblia imesema asiyefanya kazi na asile. Maana yake ni kwamba anayefanya kazi na ale. Hila ambacho Yohana anakiandika, sio Paulo, ambacho Yohana anakiandika, anawatia moyo wanaoitwa wasafiri kuendelea kuhamisha mawazo yao, wasifanyie kazi mambo ambayo yanapita, isipokuwa wayafanyie kazi mambo yadumuyo, mambo yanayodumu. Maana yake ni kwamba haya mambo ya umilele. Juma iliyopita tuliangalia kwamba wale ambao wameweka hazina zao duniani wanaweka hazina kwenye vitu vinavyopita, vitu vya muda. Sasa anasema usikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho ambacho hata uzima milele, ambacho Yohana anakiandika hapa, anatia moyo. Pamoja na kwamba msukumo wangu ni katika habari ya kupata mkate wa kila siku, lakini huo mkate unapatwa upatikane kwa njia ambayo haitanitoa katika uzima wa milele. Kwa hiyo kama mkate huo ambao nitautafuta na nitaupata kwa bahati nzuri, kama mkate huo unanitoa kwenye uzima wa milele, maana yake nini sasa? Maana yake ni kwamba ninatiwa moyo kutokufanya. Anasema mwana wa Adamu atawapa. Atapa nini? Atupatie chakula kidumucho. Kwa sisi kazi yetu fanya sasa, sisi kazi yetu ni kusalimisha hazina zetu kwake, alafu yeye anatoa uzima, chakula cha uzima. Natiwa moyo sana na yule mama Msamaria ambaye maisha yake yote, asilimia kubwa ya maisha yake alipambana sana kutafuta chakula kinachoharibika. Maana Biblia inasema kwamba alikuwa ni mama ambaye ni kahaba, alitambulika hivyo. Na ndio maana hata wanawake wenzake walimtenga, lakini hata bahati nzuri kwamba wanapomtenga bado alipogundua siri za kuweka hazina yake mbinguni, aliacha kila kitu kushughulika na namna ya kupata maji ya uzima wa milele ambao Mungu alikuwa ambayo mara ya kwanza wanapoanza mazungumzo aligoma. Sitaweza kutoa maji. Bali sema kwamba ungejua anaye kuomba maji. Hebu fungua kidogo, twende pale kidogo, turudi kidogo. Rudi kidogo. Maana kuna vitu vya msingi sana ambavyo lazima tuvione. Uone Mungu anavyotamani sana kushughulika nasi na jinsi ambavyo anatamani sana. Kitabu kile cha Yohana sura ya 4. Hapa ninazungumzia habari za usikifanyie kazi chakula kinachoharibika. Yaani maana ni kwamba hicho hakipaswi kuwa ajenda ya kwanza katika maisha yako kama unatamani kurithi uzima wa milele. Tupite kidogo kitabu cha Yohana sura ile ya 4. Nitaanza kusoma na lile fungu lile. Tuanze na fungu lile la 5. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapa palikuwepo kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, Akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Sasa naomba usikie lugha hiyo, nipe maji ninywe. Sasa huyu mwanamke ameenda kisimani kuchota maji, alafu anakutana yule ambaye ndiye mwenye maji, aliomba maji ndiye anayekutana naye pale kisimani. Sikiza vizuri. Alafu yule akamwambia kwamba Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Maana yake huyu mama mpaka hapa ajenda ya ufalme wa mbinguni hana. Bado anashughulika na mambo hapa ya hapa hapa. Bado anapambana na mambo ambayo kiuhalisia wake ni mambo ambayo ni temporary, mambo ambayo sio ya kudumu. Yeye bado amekazana na mambo ya ukabila, mambo ya utaifa, mambo ya wewe ni Myahudi, mambo ya wewe ni ukisikia mambo kama hayo ni watu ambao uelezea kama wanashughulika na mambo ya hapa hapa, hawajahamisha mawazo yao. Wale waliohamisha mawazo yao hawashughuliki na haya mambo. Na Yesu, habari njema ni kwamba Yesu na safari Yesu alikuwa ameipanga vizuri kabisa. Ndio maana haya masaa hapo mwanamke yeye anaona kabisa kwamba hapa ndio masaa mazuri ambapo baadhi ya wanazuoni wanaandika sema kwamba huyu mama alienda ule muda wa mchana, maana kiuhalisia ni kwamba Samaria wanawake wengi walikuwa wanateka maji masaa ya asubuhi. Ila huyu mama kwa sababu ya kuwa busy sana na ujenzi wa hazina ya hapa duniani, yumkini labda alikuwa amekusana na wale wanawake kwa sababu ya maisha aliyokuwa akiishi hapo nyuma. Lakini Biblia inasema kwamba hapo ndipo Yesu sasa yeye anaweka mpango wa kukutana naye. Nataka nikutie moyo uliokuwa umekata tamaa, uliokuwa umechoka. Kipindi hiki Yesu amekiandaa kwa ajili ya kukutana na wewe, ili atoe mawazo yako sasa kwenye kutafuta hazina za hapa duniani na uanze sasa kuanza kuwekeza hazina zako mbinguni, maana ndipo mahali salama. Anasema fungu la 10, Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Sikiliza kauli hii ya Yesu. Yaani mama, wewe unakuwa ni mbishi kwa sababu hujajua unayozungumza naye. Yaani katika habari ya kuweka hazina mbinguni zitaendelea kuwa changamoto kwa wanaume na wanawake mpaka watakapoelewa na kufahamu nani anayesema kwamba usiweke hazina duniani. Lakini kama hatuwezi tukafahamu nani anayesema, itakuwa ni vigumu tena kutii. Ila kama macho yetu yangefunguliwa tukaona yeye anayetuomba maji, anayesema weka hazina yako, jambo la ambalo nataka ulifahamu na kulielewa kuliko vingine vyote na mengine yote ambayo umewahi kuelewa kuhusu uwakili. Naomba usikie vizuri. Kwenye mambo yote ya kiuwakili, anayesema kwamba tufanye hivi, Jambo la kwanza, amekuwepo, sisi hatujakuwepo. Kwa hiyo yeye ndiye anafahamu mipango yote na dira zote na namna ambavyo anaweza kafanya akatuunganisha sisi katika mambo ya wokovu. Anafahamu, acha ubishi. Ana sifa ya kusikilizwa. Maana yeye kama yule mama anasema kwamba kama ungelijua, yani maana kwamba anasema na wewe kinachokutesa mpaka sasa, umeangana kuweka hazina duniani na umebaki na hadithi nyingi sana, hadithi nyingi sana, ni kwa sababu hujajua. Hebu twende kidogo. Unajua vitu vingine ni lazima utulie, alafu vione katika picha halisi. Twende kidogo. Twende kidogo. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka na kisima kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Unajua ukishakuwa na mtazamo na mawazo ya hazina ya hapa duniani, mambo ya kiroho wewe utatafsiri kimwili. Na hata iwe wewe sio wa kwanza, hata kina wanafunzi wa Yesu walifanya. Anawaambia mtu anayekula mwili huu na kunywa damu hii, wao wakasema kwamba asa Yesu, mwili wako unautoaje? Yaani mambo ya kiroho wanayatafsiri kimwili. Na ndio maana hata swala zima hili la habari ya uwakili na habari ya kuweka hazina zetu mbinguni, nataka nikuthibitishie, nataka nikuhakikishie, tutaendelea kuwa na maswali ambayo majibu yake hayapo, kwa sababu ya mtazamo ya mambo ya kiroho yanatafsiriwa kibinadamu. Tukiwa tunafanya uwakili, pamoja nasema kwamba unajua wachungaji hao usiwachezee, wapo kazini hapo. Sasa maana yake ni kwamba mambo yale ambayo ni ya kimwili, na ninataka nikutie moyo, endelea kuhudhuria vipindi hivi vya uwakili. Maana kuna wanaume na ambao mambo haya ambayo ni ya kiroho yenye uokovu ndani yake wanatafsiri kimwili. Na hata saa zingine unashangaa, unaweza ukawa unaumia kama mchungaji ambaye Bwana amekupatia mafunuo ya neno lake, unashangaa hata baadhi ya kauli ambazo zinatoka kwenye vinywa vya wacha Mungu. Sema nyewe wachungaji bana, muona pambana tu hapo mpate zaka, hapo mpate mshahara. Endelea kuhudhuria hapo, utakuja kuona Mungu hajazindua habari ya watakatifu wa Mungu hawa kutumika kama wachungaji na kulipwa kwa zaka. Alishaweka mpango. Na kuna wakati mwingine nilikuwa ninawaeleza na ninawaambia, acha kutafsiri mambo ya kiroho kibinadamu na kimwili. Kwani wewe mwenyewe si ni shahidi? Kabla hajaamua kuleta kwamba Walawi watumie zaka, alitoa mfumo wa hekaluni, watu walitoa sadaka, na walipotoa sadaka bado alishusha moto ukaziunguza. Sasa leo kwa sababu ya huyu mama, kwa sababu ameweka hazina zake duniani, hata mama ambayo alipaswa asikilize Roho Mtakatifu, amsikilize Yesu Kristo anasema naye, yeye ana mawazo yake ya hapa hapa duniani. Wewe hauna chombo. Hivi Yesu anahitaji chombo ili ateke maji? So kauliza wale watu waliokuwa pale kwenye Kana ya Galilaya, divai ilipotindika, akuhitaji matunda ateze divai. Kauli yake tu divai ikafanyika. Lazaro alipokufa akuhitaji kumpulizia pumzi ya oxygen tena apampo, akuhitaji kufanyiwa postmortem nini kimemuua. Sauti yake moja tu, Lazaro toa huku, mwanaume ananyanyuka. Ila huyu mama, kwa sababu yeye, unajua ukishaweka hazina yako duniani, hata mawazo yako na akili yako, mambo ya kiroho utatafsiri tu kimwili. Na ndio maana utagombana na kila mtu hapo kanisani.
Hata anayekusaidia uweze kujua udhaifu wako na ujue maovu yako na dhambi zako, utagombana naye mno. Kwa sababu gani? Wewe mambo ya kiroho unatafsiri kimwili. Kwamba ambayo mimi nilidhani kwamba ungelijua. Nadhani kauli ambayo ingefuata kwa huyu mama, angetaka huyu mtu ajitambulishe. Sasa tusiende mbali, jitambulishe. Lakini mama bado anasema, anamwangalia Yesu, mikono yake ni mitupu. Hana chombo na kisima ni kirefu. Yeye anajibu tu na anasema kwamba huna kitu cha kuteka na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Ukiwekeza hazina yako duniani, maana yake ni kwamba, kiasi yake ni kwamba hata mambo ya kiroho, mambo yenye wokovu ndani yake utayafanyia mzaha. Utayafanyia mambo ambayo kiuhalisia wake hata mwenyewe unaweza kushangaa, unashangaa. Ila endelea kutulia kipindi hiki cha wakili. Tunaendelea kusoma. Walioweka hazina zao. Ndio maana mbingu zinasema kwamba watu wahamishe hazina zao. Mbingu zinafahamu, zinaelewa. Na hazina lugha nyingine isipokuwa tu ni lugha hii ambayo imeandikwa na ikawekwa kwako uweze kuielewa. Sikia vizuri. Sikia vizuri. Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wewe pia na wewe pia na wanyama wake. Sasa unacheki, unaona huyu mama, yaani ni mzuri sana kwenye historia, mzuri sana, ila mbaya sana ajui aliyekutana naye. Ndio maana utaikuta hata, twende mbele kidogo. Anasema Yesu akajibu akamwambia, kila anywae maji haya hataona kiu tena. Maana yake ni sasa utaendelea kuja hapa kisimani hapa kuchota na kuchota, na utakunywa maji na utakunywa maji na utakunywa maji, lakini haya maji hayatakata kiu, ila hayo ambayo ninakupa yale kwamba utakapohamisha mawazo yako yakatoka, mawazo yako yakavuka, hazina yako ikaama duniani, utaanza kuelewa mambo mazuri. Anasema kwamba haya ukiyapata, haya ambayo wewe unayakoma nayo, haya ambayo wewe unaninyima, haya ni ya kitamu na ni ya muda mfupi, mimi ninayo. Yesu anapokutia moyo, toa maisha yako ya utii, mpe Yesu maisha yako. Unadhani kwamba yeye ana hasara gani? Ukija hata katika habari ya mambo ya matoleo ya zaka na sadaka, unadhani kwamba si Biblia imeandika, Zaburi imeandika, vyote vijazavyo ni mali yangu. Hagai anaandika, fedha na dhahabu vyote ni mali yangu. Ila ambacho Yesu anakitaka kwako ni wewe uhamishe hazina yako hapa. Tutakuja kuona tunaendelea. Huyu mama bado yeye amebaki na nadharia. Na nadharia aliyobaki nayo ndio hiyo. Anasema kwamba walakini, fungu la 14, yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Nini ambacho Yesu anataka? Yesu anataka huyu mama ahamishe mawazo yake hapa, yatoke kufikiria mambo yale ambayo ni ya mambo ambayo ni ya muda, aanze kufikiria, Aanze kuwaza mambo ya umilele. Haikuwa rahisi kama ambavyo leo unaweza ukadhani, haikuwa rahisi hata kidogo. Sikiliza maandiko matakatifu, hayakomei hapo, yanaendelea kuwa na mbaraka mkubwa sana. Anasema ndani yake huyo yatabubujika. Maana ni kwamba haya maji ambayo ukiyapata, ambayo haya, yani mawazo yako yakishahama, kwamba sasa hazina zako umezitoa, moyo wako umetoa duniani, umehamisha mbinguni, utaanza kutoa maji ya chemchemi. Yaani maana yake ni nini sasa? Haya maji hayatakubariki peke yako, yatabariki na jamii inayokuzunguka. Yaani maana yake kila mahali unapopita, jamii inapokuona, ukoo wako unapokuona, jamii unayofanya kazi wanapokuona, mahali pote unapokwenda wewe utakuwa ni mbaraka. Ndio maana nasema kwamba haya maji ninayokupatia hayatakomea kwako. Kuhamisha hazina yetu ikaenda mbinguni. Yaani tukahamisha hazina, mawazo yetu yeo, yani mawazo yetu na mioyo yetu tukaipeleka mbinguni. Maana ni kwamba tutakuwa na maisha matamu sana hapa duniani. Maana ni kwamba hakuna mtu ambaye ataiba mali ya mwenzake. Hakuna mtu ambaye atampiga mwenzake. Hakuna mtu ambaye ataiba na kufanya ujambazi. Hamna mtu ambaye atasingizia uongo. Hakuna mtu ambaye atasengenya. Maana watu wamehamisha mawazo. Maana ugomvi utaisha. Ambia haya maji ndio kwamba ndani yako wewe yataanza kutoka chemchemi za uzima. Mungu anatamani sana. Anaposema mawazo yetu na hazina zetu ziame, ana maana kubwa sana. Na ana maelekezo ambayo ni baraka sana kwangu na kwako na kwa jamii yote ambayo inazunguka. Mungu anataka akufanye baraka. Ila sasa huwezi kufanyika baraka mahali ulipo. Huwezi kufanyika baraka kwenye ukoo wenu. Huwezi kufanyika baraka kwenye kanisa lako mpaka mawazo yako yamehama. Mawazo yako yatakapokuwa yamehama, mawazo yako yatakapokuwa yamepanda, utaanza kutoa chemchemi ya maji ya uzima. Ninashangaa sana huyu mama na nikampenda sana. Sikiza fungu la 15. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Mama akasema hayo maji nipe. Kwa nini huyu mama ana maji? Anasema amekuwa akipambana sana, akishughulika sana na mambo ambayo yanapita, mambo ambayo ni ya kawaida, mambo ambayo yanapita. Sasa leo anakutana na mambo ya umilele. Mama akasema nipe hayo maji. Natamani mara baada ya vipindi hivi vya Wakili Mwaminifu, mara baada ya somo hili, atokee mwanamke mmoja, atokee mwanamume mmoja mtu mzima, atokee kijana mmoja, atokee mtoto mmoja mahali fulani, aseme Bwana nisaidie, nataka kuanzia sasa, nataka niweke hazina yangu mbinguni. Mama anamwambia nipe maji hayo. Sasa ili mawazo na hazina yako ihamishwe, hamna shortcut. Nataka uone faida inayosaidia kuweka hazina yako mbinguni, maana moyo unafuata. Sasa huyu mama ukiangalia ameshajiweka wazi kwamba hapa nipe maji hayo, ya kwangu haya hayafai, nimechoka kuja hapa, nipe hayo. Sasa ngoja usikie sasa utamu wa kuweka hazina mbinguni. Hazina ikishaanza kuwekwa mbinguni ina raha zake. Ndio kwamba mbinguni mbinguni malaika na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu na Mungu Baba wanajua namna gani tutaweza kuokolewa kama tutaweka hazina zetu mbinguni. Sikia habari hii. Sikia, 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 sikia. Sikia. Yesu akamwambia, Nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Na unajua huyu mama maisha yake yote yaliyokuwa akiyaishi, changamoto yake ilikuwa ni hii. Lakini baada ya Yesu kumtolea wito, akaona kwamba anahitaji yale maji, yani anahitaji kuweka kwa umilele. Akasema pale pale, nenda kamlete mume wako uje naye hapa. Sikia. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Hakuna kuhamisha hazina kwa shortcut. Hamuna. Kwa hiyo anapohitaji kuwekeza, maana anapochagua kuwekeza kwa umilele, kuna mambo ambayo haviendani na umilele na lazima vitoke. Sema neno kamuite mume wako uje naye. Mama akiwa na mawazo ya kutaka kuficha mambo yake akasema kwamba sina mume, maanake wewe nipe hayo maji mimi ninywe, sina mume. Akasema kwamba lakini umejibu vizuri sana, maana kweli umekuwa na wanaume watano, hata yule naye sasa hivi sio wa kwako. Unasikia, ukishaanza kuhamisha hazina yako kwenda mbinguni, sio vizuri. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Hivi leo kinachopelekea watu wanapofanya dhambi hawako tayari kukiri dhambi zao ni nini? Yaani mtu atakaa hapo, utafanya hapo, ataenda na kurudi, nani ameniona saa ngapi na nini, na moyoni mwake anajua kwamba dhambi aliyoambiwa ni dhambi ya kweli. Ni kwa sababu hajaamua kuweka hazina yake, bado hazina yake ziko hapo. Kwa hivyo bado anashughulika na viapa. Na ndio maana anatumia uwezo wake wote wa kujieleza, ufundi wake wote wa kujieleza, mambo yake yote atayasema na kuyasema na kujitetea aonekane na mambo yote, na moyoni mwake anafahamu na anaelewa kwamba hicho kinachosema ni kweli. Na ndio maana kwamba hii sasa, usipoweka hazina zako mbinguni, maana sasa huyu mama anataka alinde CV yake hapa, lakini baadaye sasa CV yake mpaka mbinguni inafahamika. Nataka nikutie moyo, usitumie muda mwingi sana, hasa dhambi zako zinapotajwa na zinapojulikana. Usitumie muda mwingi sana kubisha, kujitetea. Tafuta, ona hiyo ni fursa ya wewe kuokolewa, maana utakiwi kuwekeza hapa, unawaza kwenda mbinguni. Maana hiyo dhambi usipoifanya, usipoiacha, anasema aungamaye dhambi yake na kuiacha atapata rehema, bali yeye azifichaye hatapata rehema. Mama alimwambia kwamba wewe unao watano, akasema tu Luka tu kwamba wewe ni nabii, maana kwamba ulichosema ni kweli. Watu walioanza kuhamisha hazina zao na mioyo yao iko yani mioyo yao ina mielekeo ya kimbingu. Akiona dhambi yake amesaidiwa, anafurahi sana kwa yule aliyemsaidia. Ndugu yangu katika Kristo, umesaidia, tusonge mbele katika imani. Dhambi nimeifanya inanisumbua, 1 2 3. Oh, wale ambao wamewekeza duniani wanalinda CV zao za duniani, hawajui kwamba taarifa zao ziko mbinguni. Hiyo ndio habari mbaya sana hiyo. Unaweza ukalinda sana na ukajieleza, na kuna watu wana karama sana za kujieleza. Anaweza kajieleza mpaka mpaka wewe mwenyewe uliyemwona ukapangusa macho kwamba ni macho yangu au sio ya kwangu. Wale waliohamisha hazina zao, mioyo yao inaelekea katika ufalme, mawakili waaminifu, Wanakubali makosa yao, wanazikubali dhambi zao, wanafanya matengenezo, wanafanya toba, wanasonga mbele. Ukiwa leo watu hawako tayari kuungama dhambi zao na kuziacha, hata kama zimejulikana na zimeonekana na ziko wazi, bado mtu atakomaa komaa. Ni kwa sababu mawazo bado hajahama. Huyu mama alijaribu kwamba sina mume, haonekane mbele ya Yesu mama mtakatifu. Lakini dhambi zake zilipotajwa akasema wewe ni nabii. Yaani alikosa lugha tu ya kwanza kwamba ni kweli, akasema wewe ni nabii. Wale ambao hazina zao zimeanza kuhama, wale ambao wanazihamisha hazina zao kwenda mbinguni, wana kawaida ya kukubali makosa yao, wanakubali dhambi zao, walipoanguka wanainuka tena, wanasonga mbele. Nataka nikutie moyo wewe ambaye bahati mbaya sana uliwekeza hazina yako kanisani na ukawa muda mrefu, na sasa bahati mbaya sana umeacha kanisa, maana hawajakutendea haki mahali fulani, walikuumiza kweli, wachungaji walikuumiza ni sawa, mzee wa kanisa alikuumiza ni sawa, lakini nataka nikutie moyo, wasafiri wanaoelekea mbinguni, wanaohamisha hazina zao wako tayari kudharau aibu ya sasa na kukwepa aibu ya milele. Unaweza kusimama na kutembea tena. Kama kuna mahali fulani umefika mahali fulani ukaliacha kanisa ukaenda kando kwa sababu ya moja mbili tatu, natamani nikutie moyo. Wakili mwaminifu, wale ambao wanahamisha hazina zao zikiwa zinaelekea mbinguni, wanajua walipoangukia na hawakubali walipoangukia, hawakubali kubaki hapo. Wanajua wameanguka, wanainuka, wanasaisha makosa yao, alafu wanasonga mbele. Mama anasema kabisa kwamba mama anazungumza na anaeleza, anasema wewe ni nabii. Na mwisho yanapoendelea hapo baadaye, yule mama akaacha mtungi maana yake, akaacha pale kisimani mambo ambayo kama yafuata, akaanza kufuata hapo hapo kijijini. Twendeni jamani, twendeni, twendeni. Sikia vizuri, ninasema fungu la 28. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Sikia vizuri, ninataka nikupatie habari njema. Wakati anakwenda kisimani, hajakutana na Yesu. Kila mmoja alikuwa hataki kwenda kisimani, ndio maana alienda. Wale tuliokaa vijijini, tulioishi vijijini tunaelewa kawaida mtoni waga tunaendaga familia hii na hii wanapitiana wanakwenda. Ila huyu mama hakuwa na mtu wa kumpitia. Walipoweka hazina zao, maana ni kwamba ukimwangalia vizuri anaonekana ni mama aliyekuwa ametengwa kwa sababu ya labda tabia alizokuwa nazo, ndio maana yeye akaenda mchana. Ila sasa alipoamua kusema kwamba sasa ninahamisha hazina zangu hapa, ninakoma sasa kushughulika na mambo yanapita, ninaanza kushughulika na mambo ya umilele. Sikiza vizuri, wale wale walikuwa wanamfahamu wanasema, nyie sikilizeni, twendeni mkamuone yule aliyeniambia siri zangu, twendeni mkamuone. Na kwa lugha nyingine akaambia kwamba ninyi mnafikiri kwamba mlikuwa mnazifahamu hizo, mnazifahamu ni chache, twendeni, ameniambia zangu zote. Na maana kwamba wale watu wakamfuata huyu mama. Maana ni kwamba unapowekeza sasa, unapohamisha mawazo yako, matakwa yako, mapenzi yako, unapoyahamisha kutoka hapa duniani na kuyapeleka mbinguni, unakuwa mbaraka. Hata wale watu waliokudharau wanajua kwamba huyu mtu amekuwa sasa si kahaba tena, amekuwa mwinjilisti. Moyo wako unaweka wapi? Hazina yako. Anasema basi wakatoka mji wakamwendea. Wakamwendea. Natamani nikutie moyo. Hazina za hapa duniani zinaweza zikakukosanisha na ndugu zako wa karibu, rafiki zako, jamii inakuzunguka. Lakini unapopiga moyo konde, ukasonga mbele, ukaamua kufanya badiliko la uhamisho, nataka nikutie moyo, utakuwa mbaraka si kwako peke yako, utakuwa na baraka wale watu wanaokuzunguka. Na haya mambo yanawezekana. Kwa hiyo natamani nikutie moyo, mbingu zinapotoa wito kwamba usitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele ambacho mwanadamu atawapa, hata wewe mwenyewe upo kwenye orodha ya kupewa. Ambacho anakitaka ni wewe kuhamisha mawazo yako. Rudi tuone hapa. Sikia vizuri. Wito wa wakili wa kuangalia moyo. Sikia vizuri. Mathayo sura ya 6 fungu la 28. Sasa safari tutaenda mpaka fungu la 30. Yafahamu haya. Kwa nini mbingu zinakazana sana watu waweke hazina zao mbinguni? Kuna mbaraka mkubwa kuweka hazina mbinguni. Sikiliza, Mathayo sura ya 6 fungu la 28 anasema, na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu yavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa kalibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Nini ambacho anakisema? Anasema hebu nenda ukatazame, ukaangalie ambavyo mbingu zinashughulika sana na mimea na maua na kila kitu. Anasema uzuri wote Sulemani hakuwahi kuhudumiwa kama mbingu zinahudumia maua. Na anasema leo kinachokuwa ni kikwazo na kizingiti cha sisi kutokuweka hazina mbinguni ni kuwa na imani haba. Ni kuwa na imani haba. Na nikwambia kwamba wale ambao wameweka hazina zao duniani, maisha yao ni maisha ya hofu. Akishika pesa mkononi anapiga mahesabu, hii hapa ningetoa zaka na sadaka, hii hapa maisha yangu hayataenda, shida zangu. Na huwa nina kawaida ya kuuliza kwamba kwani tangia ulivyoamua kuzuia zaka, shida zako zimeisha au ndipo zimeongezeka? Majibu nayo. Kwa hiyo anasema Bwana atatenda kwa wale ambao, changamoto kwamba watu hawaamini, hawana imani. Kwa hazina zimewekwa tu hapa na mtu na ndio maana haja kama ngoja nifanye moja mitatu, lakini anasema kwamba kama watu wa mawazo yao yangehama yakaenda juu, wangechagua kuweka hazina zao. Unajua ni kwa nini? Sikia fungu la 31. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Sasa hii usije ukaelewa hapo ukatoka hapo kaanza kuishi maisha ya kivivu kwamba mchungaji amefundisha tusiwaze, tusifikiri. No, rejea masomo nyuma. Ila ambacho hapa anakisema, hivi vitu visikukosanishe na mambo ya uokovu. Yaani usiwe busy sana na mambo mpaka unakosa muda wa ibada. Yaani unatafuta ugali mpaka unamkosea muumba wako. Anasema kwa nini si hatupaswi kufanya hivyo? Sikiliza vizuri fungu la 32 anasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Hayo yote. Kwa sisi ambao tunatazamiwa ufalme wa mbinguni, lazima tuwe tofauti na mataifa. Kama wa mataifa wanayatafuta haya, sisi tunapaswa kuwa na jicho lingine tofauti na haya ya mataifa. Alafu anasema Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Si kwamba hajui, anayefahamu. Ila bado katika kuhitaji hayo yote, bado kuyahitaji hayo yote haitoi nafasi ya sisi kuweka katika ufalme wa mbinguni. Hicho usije ukasahau, haitoi kabisa mwanya, nafasi wa sisi kutafuta ufalme wa mbinguni. Ndio maana sasa mwisho anamalizia anasema katika habari, anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sio kwamba hayo yote muache. Anasema utafuteni kwanza. Anasema haya yanapaswa yawekwe kwanza. Na kwa nini yawekwe kwanza? Yeye kwanza, maana Bwana aamini kwamba yeye akiwa kwanza atayafanya. Sasa vizuri, tulia. Kwa hiyo katika habari ya kuhamisha hazina, kutoka hazina hapo duniani na kwenda mbinguni, unapaswa kutulia. Kwa nini? Kwa sababu gani? Usipambane na mambo ambayo hayako ndani ya uwezo wako. Ndio maana Yesu anauliza kwamba tangia unavyopambana, usipambane na mambo ambayo yako ndani ya uwezo wako. Fanya yale ambayo yako ndani ya uwezo wako. Kwa mfano, kutafuta ufalme wa Mungu kwanza yako ndani ya uwezo wako. Ndio maana ukienda kwenye fungu la 34, kitabu hiki cha Mathayo sura ile ya 6, ukienda kwenye fungu la 34, anauliza swali moja zito sana. Kwa hiyo kwenye habari ya kuhamisha, fanya yale ambayo yako ndani ya uwezo wako, ambayo Bwana amefunua, amekuwekea. Mfano amesema usijiwekee hazina duniani, hilo liko ndani ya uwezo wako, fanya. Sikiza vizuri, anasema basi msumbukie ya kesho, kwa hiyo ya kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha siku kwa maovu yake. Sasa swali linakuja kwamba unaposhughulika na mambo ambayo Mungu yako nje ya uwezo wako, sikia vizuri, Mungu anatamani wacha Mungu wake, watoto wake washughulike na mambo ambayo ameyaweka ndani ya uwezo wao. Aliposema usiweke hazina duniani, uwezo huo wa kutokuweka amekupa, unao, amenipa, ninao. Kwa yale ambayo yako nje ya uwezo wako, omba Roho Mtakatifu, lakini yale ambayo yako na uwezo wako, fanya maamuzi, amua na ufanye. Sasa vizuri, uwakili au kuhamisha hazina yako kuweka katika makao ya mbinguni sio miaka ya maisha yako. Uwakili na kuweka hazina mbinguni ni habari za Yesu Kristo kama mfalme wa moyo wako. Kwa hiyo uwakili ni kupata uhusiano binafsi na Mungu wako, uhusiano unaojengwa kutoka moyoni, sio mdomoni. Hapo anasema ambayo hiyo sasa ni yani unalazimisha moyo wako unakuwa ni sehemu ya kujenga mahusiano chanya na Mungu wako. Hapo hiyo unakoma kufuata matakwa yako na mapenzi yako, isipokuwa ni kwamba unafanya kile ambacho Bwana amekufunulia. Sasa ukija kurejea hili swala alijaanza leo, limeanza tangu zamani za kale. Mungu alipokuwa anashughulika hata na babu zetu, alichowaambia wazee wa imani, alitaka kupata mahusiano chanya na yeye. Habari ya kuhamisha hazina yetu kwenda mbinguni ni swala la kiroho, ambalo hilo swala la kiroho liko ndani ya uwezo wako, liko ndani ya uwezo wangu. Kuendelea kuweka hazina yetu hapa, tutabaki kufikiri mambo ya kiroho kimwili zaidi. Mungu atusaidie tujue sasa kwamba uwakili Kuweka hazina mbinguni ni takwa la kimbingu, ili sasa tuwe na muunganiko hai pamoja na Mungu. Mungu atubariki sana. Juma lijalo Bwana atakapokuwa ametuleta tena, atakapotufikisha, tutakuwa na somo ambalo tutaliona likizungumzia kwa nini asiyeweka hazina yake mbinguni hawezi kukanyaga malango ya mbinguni. Lazima ukague moyo wako ulipo. Mungu akubariki sana. Karibu tukutane tena juma lijalo. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa mafunuo haya. Neno lako liko wazi na dhahiri. Tengeneze. Kama bado kuna vitu vimechukua muda wetu hapa duniani, tuwezeshe kufanya maamuzi, tuhamishe hazina yetu kwenda mbinguni. Kwa jina la Kristo, amina.